Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bana, tumezungumza na Triple RNZ, lakini nyuma yao yupo mtu ambaye anahakikisha kwamba muziki wao unaenda vizuri na kuwafikia watu kwa wakati. Anaitwa, si unamfahamu kama Uncle Guru. Ni moja kati ya watu muhimu sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Najua nakumbuka studio ya G Records, right? Habari yako brother?
Salama, hali yako bwana?
Safi tu, za siku nyingi.
Salama, karibuni Zanzibar.
Asante sana Guru, tumepotea kabisa Tanzania bara kule, sasa hivi tumejichimbia Zanzibar.
Nipo kote kote. Yeah, kote kote. Shughuli zinaendelea kwa sababu kwa Dar G Records kidogo tumeifunga, lakini Sharobaro Record inaendelea kama kawaida.
Okay, kumbe kuna mahusiano mazuri ya kibiashara kati ya Sharobaro Records na G Records, right?
Yes, Bob Junior ni mtoto wangu. Yeah.
Kimuziki.
Yeah, na mimi ndo CEO wa Sharobaro Record. Tunaendelea tu kama kawaida.
Hiyo ni exclusive hiyo. Mimi binafsi sijawahi kuifahamu kwamba G Records na Sharobaro Records zilikuwa zina mahusiano kabisa ya ndani ya kibiashara.
Kabisa kabisa.
Sababu gani labda imepelekea kuifunga G Records? Kwa sababu tukizungumzia studio za mwanzoni ambazo zilizalisha wasanii wakubwa, mtu kama ALIKIBA, kina Diamond, tunazungumzia G Records. Why umeamua kuifunga kitu ambacho pengine ingeweza kubaki kama nembo katika muziki wa Bongo Flava?
Nilikuwa nimemwachia producer KGT aiendeshe studio, lakini ikafika wakati kwamba hii kipindi cha corona kinaanza, alirudi kwao Kenya. Upande wa ubabani nadhani amehusu kule. Kwa alivyokwenda kule mambo ya lockdown na nini akamfanya asiweze kurudi almost mwaka mzima. Kwa hiyo akawa amekaa nje ya studio karibu mwaka na nusu. Kwa hiyo tukaamua bora tuifunge moja kwa moja, kwa sababu baada ya kuifungua kuangalia ndani studio ilikuwa katika hali mbaya sana. Kwa hiyo sasa hivi ina maana tunajipanga upya kuitengeneza upya na labda tuweze kufungua tena.
Na kurudi tena upya G Records.
Na KGT yupo around kama kawaida. Yeah.
Hujawaza labda kuongeza vijana chipkizi wengine pale katika upande wa production, labda wasaidiane na KGT?
Vijana nao wengi sana. Kupitia pale G Record kuna maproducer wengi sana ambao wametokea pale. Ukizungumzia kina Aloname na wengine wengi tu wamepitia pale G Record. Kwa hiyo wako na maproducer vijana wapo pia, kwa sababu hata mimi mwenyewe as a DJ ni kwamba bado naendelea kusikiliza sound ambayo ni mpya. Kwa hiyo hata mwenyewe ninazo idea kwamba naweza nikafanikisha hicho, wala hakina ugumu wowote.
Hebu tuzungumzie kwanza kuhusiana na Triple RNZ, then nitarudi huko kwenye muziki wako. Nimezungumza na Triple RNZ na kitu ambacho nimeambiwa ni kwamba Uncle Guru bwana ndio kila kitu. Uncle Guru ni nani kwa vijana na nini ambacho umekiona zaidi ukaamua okay, mimi ni legend, acha niwasaidie tufike sehemu fulani?
Kikubwa zaidi ni kwamba unajua ukishakuwa ushafanya kazi na vijana au na watoto siku za nyuma, ina maana ukiwazungumzia kina Mr. Blue kina nani, wote walikuwa ni watoto kama hao. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu. Baada ya kuona kwamba wako vizuri, wana vipaji, tukaona kwamba kwa nini tusiwasaidie. Kwa hiyo tukazungumza na wazazi wao na mimi kama nikiwa na uncle wao. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi kama masiara masiara, lakini sasa hivi watu wanaona kitu gani ambacho wanakifanya katika game. Na ukizungumzia kwa Zanzibar hapa Triple RNZ wako juu. Yes.
Wewe ni mtu ambaye ulishiriki kuwatoa wa vijana, sasa ni watoto, kama unavyozungumzia Mr. Blue akiwa bado mdogo mpaka kufika sasa hivi Mr. Blue anakaribia kuitwa legend wa muziki sasa hivi kwa muda ambao amekaa kwenye muziki wa Bongo Flava. Unawaona wapi Triple RNZ? Na unadhani ni kwa nini kumekuwa kuna ugumu sasa hivi kupata vipaji vya watoto? Yaani mtu anaanza muziki kuanzia utotoni mpaka ukubwani na anafanya vizuri.
Cha kwanza mimi naona mbali zaidi. Naona mbali zaidi katika game kwa sababu wamehusu sehemu mbili, Ulaya na Afrika nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kama watakapofanikiwa ina maana kwa hapa na wakafanikiwa kwa Ulaya, ina maana pia wataitangaza vizuri Tanzania na watakuwa ni wasanii wakubwa sana. Kwa sababu unajua ukiwa na sehemu mbili unakubalika na zote ni kubwa zaidi katika mambo ya mziki, itakuwa ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi naona mbali sana kwamba labda wenyewe tu waamue, labda unajua as a group huwezi kujua wanavyozidi kukua, kila mmoja na mawazo yake, na group kuliendesha, na kuna mtoto wa kike katikati, unaelewa? Yani ni kitu ambacho huwezi kutabiri ni kitu gani ambacho kitatokea baadaye, umeelewa? Lakini naona mbali kama still wataendelea kuwa hivyo na wazazi wao watawasisitiza kwamba waendelee kuwa hivyo, basi watafika mbali zaidi. Na kuhusiana na vipaji vya watoto, mi nadhani kwa Tanzania kama vile Tuseme kwenye media na nini na nini, kama wamesahau watoto. Unajua hatuangalii vipaji vya watoto. Unaweza kuwa ukamuona mtoto ana kipaji na ukamsifia au nini, lakini kumsaidia kwamba afanye kitu fulani na fulani afike sehemu fulani, hivyo vitu havipo. Yaani tumewasahau sana watoto. Kwa hiyo nadhani ni media zaidi ziingilie kati ili swala uweze kwa ajili ya vipaji vya watoto, kwa sababu vipaji ni vingi sana. Maana wakati mwingine naona kwenye mitandao tofauti, labda kuna mtoto labda anafanya vizuri kwenye soka, labda kaenda kwenye academy Ulaya au nini, ndo mtu anakaa Tanzania yule nani na nini. Yaani tumekaa hivyo yani. Au unaweza kuona labda msanii labda yuko nje anafanya vizuri, baadaye labda kuwa na jina fulani ndo unakaa unasifia kwamba bwana huyu Mtanzania bwana. Hiyo kitu sio kitu kizuri, umeelewa? Kwa hiyo mimi nahisi kwamba kuwe kuna mwingiliano wa karibu baina ya watoto na watu wengine. Tusiangalie wasanii ambao tayari washatoka kwenye game, ambao tayari wana majina yao. Kama tumejisahau kwamba msanii labda ambaye ni mkubwa labda ndo kila kitu labda. Hata nyinyi pia naweza kuambia kwamba nyinyi mnaona kwamba labda tukimfanyia labda interview mtu fulani, labda msanii mkubwa, labda interview yetu labda itaangaliwa sana au nini. Huwezi jua, unaweza ukafanyia mtoto mdogo au mtu mwingine hata hajaanza, hana kipaji chochote, lakini watu wakafurahi kusikiliza yale mahojiano ambayo mnamfanyia. Kwa hiyo mimi nadhani pia nyinyi watu wa media pia inabidi hivi vitu mfuatilie sana kwa kweli.
Okay, nimezungumza na Triple RNZ wakaniambia kwamba tulipata nafasi ya kupiga picha na Diamond Platnumz na Uncle Guru alimsimamisha tukapiga naye picha na nini. Pengine Uncle Guru umeshapata nafasi hata kumfungulia Diamond page hata moja ya wasanii hao wachanga, na hasa kuona labda na conversation zote kuhusiana na hivi vipaji vichanga.
Diamond ilikuwa ni mara ya kwanza kati ngoma yao ya kwanza ilivyotoka Mom and Dad, ndo tulikuwa na conversation ambayo ilitufikisha mpaka kupeleka wimbo wao pale, wakati ndo Wasafi ilikuwa inaanza. Wasafi TV ndo ilikuwa inaanza, wakawafanyia na interview. Yani miongoni mwa wasanii ambao wa mwanzo kabisa kufanyia interview na Wasafi TV ilikuwa hawa, umeelewa? Kwa hiyo alinikutanisha na watu wengi sana pale. Na japokuwa wao hawakuweza kuwa na bahati ya kuweza kuonana naye. Imagine, lakini siku hiyo wakati tunafanya interview tunamaliza, wakarudi pale Wasafi ofisini, wakamuona Diamond kwa juu, lakini hawakufanikiwa kumuona. Na Ifi alilia sana siku hiyo. Yeah, hakukutana na Diamond. Yaani ilikuwa ni hakujisikia vizuri. Hakujisikia vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio maana ikawa bado akilini mwao kwamba siku tukikutana na Diamond tutakuwa na furaha sana. Na ni kweli, yani wakati tuna karibu kabla kukutana naye, na maana wao walikuwa kwenye boti nyuma, sisi tuko mbele. Yaani walikuwa wamebadilika kabisa, ni kwamba bwana Uncle Guru bwana lazima Diamond tukutane naye. Imagine mpaka Rihanna ananifuata, unajuana naye kweli Diamond? Unajuana naye kweli? Yani ile anakuuliza mara mbili mbili.
Wewe ndio baba.
Kaambia hamna tatizo, kama kweli yuko karibu tutaonana naye. Kwa hiyo wakati tunashuka kwenye boti nikamuita, akaniambia akanakusubiri hapa kwa sababu walishuka mwanzo, kwa hiyo akatusubiria, then wakapiga picha na nini na nini, basi yeah.
Hivi anko, turudi sasa kwenye muziki wetu, tuachane na Triple RNZ hapa. Wewe ni father wa Diamond kwenye muziki. Tunazungumzia Sharobaro Records, tunamzungumzia maisha ya Diamond Platnumz, G Records tunazungumzia maisha ya Alikiba. Hivi wewe kama founder na baba yao, wewe una feel vipi kuona watu wana tofauti mpaka leo kwa miaka yote hiyo wanafanya kazi?
Mimi sijawahi kuona kuna utofauti.
Maana wewe father kabisa uone tofauti ambao
Mimi sioni. Mimi naona utofauti ni wa kibiashara tu. Biashara ndo ambayo inaleta utofauti na mashabiki wenyewe, lakini wenyewe kama wenyewe mimi sioni kama kuna utofauti.
maana hizo hiyo hatujawahi kuona wakizungumza hata siku moja pamoja, au hatujawahi kuona hata kusalimiana. Tunaona kuna kipindi fulani itokea kwenye msiba, lakini wakashindwa kupeana mikono kama inavyopaswa kupeana kama kibinadamu kawaida. Wewe kama father unasema kwamba hakuna tofauti,
Labda nikwambie, labda wewe ndo ambaye hujawahi kuwashuhudia kwamba wanakutana.
ila wewe kama father
Kuna mikutano mingapi ya chama walikuwa pamoja na walikuwa wanakutana? Wewe una habari hiyo?
wanasalimiana vizuri.
Ni vitu vya kawaida. Kuna function ngapi?
Wanakutana watu wanachukua chakula pamoja na nini na nini. Vitu vya kawaida.
Na wewe kama father, baada ya kuona hizi tetesi kwa mashabiki, ulisha kukaa chini labda ukampigia simu Diamond, mbona nasikia hichi kitu kiko hivi, au Alikiba, mbona kuna issue hii naisikia iko hivi na hivi na mdogo wako inakuwaje? Ushawahi kufanya hivyo?
Ndio nakwambia kwamba issue hamna hapo. Mimi nakwambia issue hamna. Issue ilikuwepo ni kwamba utofauti ni wa kibiashara tu. Hamna kitu kingine. Kwa sababu biashara inabidi ifanyike hivi. Umenielewa? Wao hata tuseme kwamba kama wanaamua tu kufanya hata ngoma ya pamoja, still bado watu watauweka utofauti tu. Yaani hiyo iko hivyo. Yaani hata leo waamue kwamba tufanye ngoma ya pamoja, tutoe.
Basi
Mashabiki bado
watasema biashara.
watauliza hapo hapo, watakwambia katika ile ngoma nani kafunika? Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani ishajengeka hivyo. Kama team Kiba, team Mondi iko hivyo yani. Unaona, na wao ni mimi naona ni nzuri tu wao kibiashara. Waendelee nayo tu, hamna tatizo.
Lakini hii tofauti ya iliyokuwepo kipindi cha nyuma kati ya Diamond na Bob Junior pengine ndio ilikugusa zaidi.
Tofauti ilikuwa ni utoto tu, umenielewa? Ilikuwa ni utoto tu kwa sababu unajua mtu ukisikiliza maneno ya watu, mtu kakwambia hivi alafu nawe ukafuatisha, sio kitu kizuri. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni utoto tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, mwisho wa siku vitu vilipita, wakakutana, na mpaka sasa hivi wanakutana na Bob Junior amepewa nafasi kubwa sana Wasafi. Ndio maana unaona ameanza kufanya kazi na Lava Lava. Kwa hiyo kuna ngoma nyingi ambazo zitakuja, ameambia yeye mwenyewe tu atafanya Lava Lava, atafanya na Rayvanny, atafanya na Zuchu na nani, and then baadaye afanye na Diamond. Umeelewa? Kwa sababu ipo miaka mingi sana inazungumzwa kuhusiana na collab ya Diamond na Bob Junior. Kila mtu anahitaji collab ya Diamond kufanyika.
Okay.
Yes.
Unadhani Diamond ana deni kwenye studio za G Love, G Records pamoja na Sharobaro Records? Ana deni hilo?
Madeni yao yapo.
Deni inamaanisha ni deni lile la utu wa kile ambacho as a studio kufanya kwake, kwa sababu album ya kwanza Diamond Platnumz Almost ilikuwa produced chini ya studio ya Sharobaro Records, na wewe ndo CEO wa Sharobaro Records. Sasa hivi Diamond naye ana record label yake. Unahisi Diamond ana deni kubwa sana la kulipa, sio la kifedha namaanisha, labda pengine kuwa na msaada mkubwa katika kupush label studio ya Sharobaro Records pamoja na wasanii wake wa ndani.
Unajua hayo ni mawazo ya kila mtu kwamba mtu akiamua kufanya kitu fulani atafanya kitu fulani, kama hajaamua kufanya hawezi kufanya. Lakini kusema kwamba deni, kuna wasanii wengi sana, hata kuna wakati Mr. Blue alikuwa anahojiwa akasema kwamba na deni kubwa sana G Lover, lakini nitamlipa nini yani? Kwa alivyonifikisha hapa nilipo, kila ninachokiangalia cha kuweza kumlipa sioni yani. Unaelewa? Kwa hiyo inaweza kuwa hata huyo na Diamond au na Alikiba au na nani, labda pia anafikiria kwamba labda nitalipa vipi yani fadhila gani labda, au nitafanya vipi au nitafanyia vipi. Kwa hiyo kila mtu alivyojipanga kwamba akiamua kwamba nataka nifanye kitu gani Dadi au kitu gani nifanye Sharobaro au nifanye G Record, anaweza akafanya. Kwa hiyo huwezi kumpangia, unajua kila mtu ana majukumu mengi. Sasa hivi mtu ukimzungumzia Diamond ana group kubwa sana, family kubwa sana, umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukakaa ukasema kwamba bwana nifanyie kitu fulani au nini. Kwa mwenyewe tu atakavyoamua, labda na uongozi wake au nini, na Alikiba na hivyo hivyo pia na uongozi wake na watu wake. Kwa hiyo yeah,
Na swali hili la mwisho, G Love, unadhani Diamond amewapa kazi sana wamiliki wa studio au records label ambazo tulikuwa tunaziita hivyo mara ya huko nyuma kwa wa hapa Tanzania, kwa sababu vitu anavyovifanya kwa wasanii wake chini ya lebo yake ya WCB, let's say hata Alikiba, Harmonize wanavyovifanya kwa wasanii wao wa WCB kwenye lebo zao zinatengeneza tabu kidogo kwenu nyinyi wamiliki wa studios kuwafanyia vitu wasanii wenu ambao mnawamiliki studio. Yaani kwamba ukimwangalia let's say kama Zuchu anavyotoka, promotion yake, budget yake, kila kitu, afu ukiangalia labda studio nyingi za Tanzania kidogo investment huwa zinasuasua, anawapa shida kwenye biashara hapa, kama msanii wetu inakuwaje hapa?
mimi sioni shida yoyote kwa sababu acha nikwambie kwamba katika miongoni mwa studio ambazo ilikuwa na recording label kubwa sana ni G Record. Ilikuwa ni recording label kubwa sana. Kwa hiyo kuna wasanii wengi zaidi ya 100. Na wote hao hakuna mmoja hata mmoja alikuwa analipa. Alikuwa anarekodiwa, alikuwa anafanywa video msanii, promotions, kila kitu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo sana.
Kama naamua kwamba studio inarudi kama kawaida, sioni tatizo lolote. Kwa sababu as a label tushaanza sisi kufanya long time. Yaani haya ambayo wanafanya wao WCB au Konde Gang au Kings Music ni vitu ambavyo G Record ishapita zamani sana. Sana tu. Umenielewa? Kwa hiyo sioni kipya kabisa. Kwa hiyo kama naamua kama kurudisha recording label, na ndio inavyotakiwa katika music kuwa na recording label, sio kwamba aje msanii alipe umrekodie aondoke. Unajua lazima uangalie unapokuwa na wasanii wako kwenye recording label, lazima utawafanyia kazi zao ziwe nzuri zaidi, ziwe best zaidi, tofauti na msanii ambaye anatoka nje anakuja analipa afu anaondoka. Sidhani kama anaweza kapata hit song sana, labda wewe na ukaribu sana na ule msanii, unaelewa? Kwa hiyo mimi nadhani recording label ni kitu cha muhimu sana, na hata ili serikali pia waangalie kuzisaidia studio ambazo zina wasanii ambao inawasaidia, unaelewa? Unajua wenzetu kama Nigeria wapi kuna mafungo yanatoka kwa ajili ya wasanii. Kama unasaidia vijana afike sehemu fulani, unamlipia video, unamlipia audio, sababu sio kila siku utarekodi audio labda kwa 300,000 au 200,000.
Mikopo.
Itafika wakati utarekodi audio tu peke yake 800,000 au 1,000,000, kwa sababu audio ndio inatengeneza kila kitu. Unaona, huwezi kutegemea kwamba eti video itakuja kuwa bora kuliko audio, haiwezekani kitu kama hicho. Basi kama vipi nenda karekodi tu labda kapela nini, unarekodi video, haiwezekani. Yeah.
Sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Hamna, no. Tuko pamoja.